Shalom wapendwa katika Kristo, ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni wakati mwingine mwema, ninamshukuru Mungu kwa fursa hii. Ninamshukuru Mungu kwa uhai. Hakika nimemwona Mungu katika maisha yangu. Mungu amenipigania, Mungu amenitetea. Sifa, utukufu na heshima vimrudie Mungu aliye hai. Haikuwa rahisi, lakini nimemwona Mungu, nimeona miujiza. Amenisaidia kwa njia tofauti tofauti. Yes. Kama wewe ni mgeni kwa hii channel, karibu sana. Kama umezoea kuja kuangalia video katika hii channel, nakushukuru sana. Ninatumai unajifunza kitu. Thank you for supporting the channel, kwa kulike na umesubscribe na pia unashare ujumbe. I thank you very much all. Mgeni, ningependa tu kujulisha hivi, ukumbuke kusubscribe ili video zitakazofuata ziweze kukufikia kwa rahisi, uweze kuona video zitakazofuata. Hakika katika hii channel utajifundisha mambo mengi. Mafundisho yaliyo katika channel hii ni ya kweli. Siendi nje ya maandiko yaliyo katika Biblia hii, na ninaongozwa na Roho wa Mungu aliye hai, na hakika mambo yote yatakuwa sawa. Utabadilika, utapata ukombozi, utapata kujua kweli. Neno linasema fahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. So wote tunajifundisha. Ninashukuru Mungu kwa maarifa, ufahamu na hekima aliyoweka ndani yangu. Ya Roho Mtakatifu anajua vyote jinsi ndivyo kwa nimesema. So anapofanya makao ndani yetu, anapofanya makao ndani yetu, unapata tunajua yaliyo sirini, maana yeye anajua kila kitu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wacha Roho Mtakatifu aniongoze kwa maono niliyoyaona. Nitasoma tu kitabu cha Danieli. Mungu anitakase kinywa changu, Mungu atakase kinywa changu na aniongoze katika kutoa maono haya ili tuweze kusaidiana kwa njia moja au nyingine. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nitasoma kitabu cha Danieli, hiyo ni sura ya pili, nitaanzia mstari wa 22. Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yeye hufunua mambo ya fumbo na ya siri. Huyo ni Mungu, huyajua yaliyo gizani na nuru hukaa kwake. Mungu ni nuru. Ndio maana Roho Mtakatifu anapokaa ndani yetu anatumulikia, tunaishi tukijua mambo, tukifahamu kweli, tukijua hiki ni kibaya na hiki ni kizuri. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa maisha yetu tunapokaa bila Roho Mtakatifu, bila Mungu, hakika tunakuwa tunaishi gizani. Lakini anapoingia katika maisha yetu anakuwa nuru, anatumulikia, anatupeleka kwa njia ambayo ni sahihi, njia ya uzima wa milele. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Danieli anasema katika mstari wa 23, ni bado nasoma sura ya pili. Na kushukuru na kuhimidi, ee Mungu wa baba zangu, uliyenipa hekima na uwezo, ukanijulisha hayo tuliyotaka kwako, maana umetujulisha neno lile la mfalme ya I mean not Daudi. Danieli anamshukuru Mungu kwa hekima na uwezo, akajua mambo ya mfalme. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wengi ambao tunakaa na Roho Mtakatifu anayefanya kazi ndani yetu, hakika anatujulisha mambo mengi ambayo kwa akili za kawaida hatuwezi yafahamu. Kwa fahamu zetu wenyewe hatuwezi yafahamu, not unless yeye ndio anakujulisha ama anakufundisha ndio uweze kuyafahamu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So nitaenda katika Waefeso 6. Nataka nisome hapa ndio hata nikitoa hayo maono watu wasidhani I'm out of topic ama nimeleta injili ya kigeni hapa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nitasoma Waefeso 6 kuanzia mstari wa 10. Nitasoma kwa haraka sana kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Yes, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Ya watu hupitia siku za uovu, yani wakati mapepo wabaya na shetani anawashambulia kwa kuwaingiza katika majaribu tofauti tofauti. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Shetani huja kujaribu wanadamu, na sasa kama huna hizi silaha, hakika atakushinda. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Usipokuwa na silaha zote za Mungu atakushinda.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio maana maandiko katika Biblia yanatuhimiza tuvae silaha kamili za Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nitaendelea kusoma. Mpate kuweza kushindana siku ya uovu na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni mkiwa mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani, na kama viatu vilivyofungiwa miguuni mwenu, muwe tayari kutangaza injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Ya tuvae ngao ya imani. Neno linaposema, ukisoma hili neno, ukitamka tu like kila silaha ambayo itafanyika juu yangu haitafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Inakuwa kwa sababu uko na imani, inakuwa hivyo ulivyoomba. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ukisema nimepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na wasinidhuru, unapotamka hivyo kwa imani, hakika inafanyika. Lakini unapotamka neno na unasema wacha tu, Mungu vile ataona, anasema katika neno lake ni hivi, lakini wacha tu vile itakuwa ndivyo itakavyokuwa. Hapo hauna imani, uko katika njia mbili, uko katika njia panda, yani unabahatisha, unatamka kwa kubahatisha tu, yani uko sawa isipofanyika na inapofanyika ni sawa. Unaona hapo hauna imani, unakuwa na msimamo, unatamka kwa imani ukijua inatendeka kweli, kwa sababu ni neno la Mungu na neno ni Mungu mwenyewe. Hakika ajipinge katika neno lake, basi ataweza kufanya jinsi neno linavyosema. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amina. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Ya upanga wa rohoni ambao ni neno la Mungu. Kuwa na neno la Mungu ya. Ndio maana nimezungumzia ukiwa na imani, neno unapolitamka hakika inakuwa hivyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Huwezi mshinda ibilisi bila neno. Bwana asifiwe. Neno la Mungu. Unaona Yesu Kristo wakati anajaribiwa na ibilisi alikuwa anamjibu kwa kutumia neno. Tujifundishe kutoka hapo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tamka unapopata umeingia katika majaribu ama shida zinakuandama ama umeingia katika changamoto fulani, tamka kwa imani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unapoingia kwa vita na unajua kweli vita si vya mwili, Unajua hivi vita haifai nipigane kimwili, yafaa nipigane kiroho, kwa maombi, kwa kusoma neno, kwa kutamka neno kwa imani, na yote yanafanyika. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika roho yenu, sali katika roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Ya pia muombee wenzenu, maana kila kukicha kuna majaribu ambayo watakatifu wa Mungu huingia ndani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So hapo I think the word is clear. Pia na kwa ajili yangu mimi nipewe usemi kwa kufumbua kinywa changu, ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili, ambayo kwa ajili yake mimi ni mjumbe katika minyororo, hata nipate ujasiri katika huyo kunena jinsi na impasavyo kunena. Yani Mungu anatupa ujasiri. Usipokuwa na ujasiri pia falme za giza zitakushinda tu, mapepo yatakushinda, roho chafu zitakushinda. Yani kuna watu ambao ni waoga waoga, wanaenda kupigana katika ulimwengu wa roho. Yani badala ya kuomba wanakuwa na uoga ule wa hata wanasema mchawi fulani ana nguvu. Unaona sasa unapea shetani yani ile mamlaka, yani unamuweka juu. Yani inamaanisha we unamuogopa shetani kuliko vile unamuogopa Mungu. Neno linasema tumuogope Mungu peke yake. Usiogope shetani, maana aliye ndani yetu ni mkuu sana kuliko yule aliye duniani humu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So maono ndio haya, wacha niende tu direct. Nilikuwa katika usingizi, nilikuwa nimelala, na hii ndoto ilikuja masaa ya, ilikuwa saa tisa, saa tisa I think, saa 10 hapo. From saa 9 to saa 10 ya usiku ndio niliota hii, nilipata ya maono nikiwa katika usingizi. Nilikuwa nimesimama hapo na kulikuwa na sister yangu ambaye alikuwa na kulikuwa na dada yangu mwenye nafuata, alikuwa na kundi la wasichana, I think walikuwa ni marafiki zake, na pia huku kwingine kulikuwa na mdogo wangu ambaye ni last born wetu, yani mtoto wa mwisho kwa mama, maana familia yetu ni polygamous. Huyu sister yangu alikuwa huku na sister yangu mkubwa pia alikuwa hapo hapo penye nilikuwa, tulikuwa tumesimama. Sasa all of a sudden nikaangalia kama sasa huku mbele katika anga. So nilipoangalia katika anga nikaona Lacoste, huyu mnyama nitawekea hapo, anachukuanga, anakuja kwa umbo la crocodile, mamba.
Pale angani hapo juu alikuwa amesimama, nitawaonyesha. Alafu kulikuwa na hawa huyu mtu mwingine ambaye alikuwa amejifunika uso na yani alikuwa amevaa hoodie na amejifunika hivi uso hauonekani, nitawawekea tu hapa. Yani alikuwa anakaa mtu kama hawa hackers wenye huwa wanajifunika uso wasionekane. Alafu hapo kwingine kulikuwa na witch, huyu mchawi, mchawi mama anayetokelezea kwa katuni za watoto, na tuliwakataza kuhusu katuni. Mambo yanayofanyika hapo ni machafu sana, na katuni imebeba roho chafu, ni mapepo kwenda mbele wanaotokelezea. Nilipoangalia nikaita sister yangu mdogo kwanza, ni dadangu mdogo, nikamwambia njoo uone Lacoste. Nilipomuita tu njoo uone Lacoste, hawa wote waligeuka kwa pamoja, huyu Lacoste, huyo mwenye anakaa kama haka, huyo pepo mwenye anakaa kama haka, huyu pepo Lacoste na huyu pepo witch old woman. Yes, mwanamke mchawi. So walipogeuka nikaambia dadangu huyu sasa mkubwa, dadangu mkubwa, yani first born, mtoto wa kwanza kwa mama yangu. Huyu sister yangu ni huyu dadangu mkubwa ni first born kwetu kwa mamangu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So nilipomwambia yeye alisema mimi sitaki kuangalia hizo vitu, akakataa katakata. Sasa nilipotaka kuongelesha sister yangu, nikamwambia sister yangu ule mwenye nafuata, ndio namwambia umeona wale sasa washageuka wameangalia hiyo side. Sasa sister yangu anasema mimi nilishawaona, yani hakuonyesha ile nini kuwa ameshtuka sana, lakini aliniambia tu mimi nilishawaona. Hiyo time anasema mimi nilishawaona, ndio wana disappear, wanaingia, yani wanapotelea kwa mawingu huko, wanaingia huko ndani kabisa kabisa. Ndio maana neno linasema katika Waefeso 6, wapendwa, tuvae silaha kamili za Mungu. Tusipovaa silaha kamili za Mungu, kuna wakuu wa anga, na jinsi Mungu alivyonifafanulia akasema hao ni wakuu wa anga, umeona. Na walikuwa katika maumbo makubwa, ni wakubwa alafu wakutisha, wakutisha sana. Ungewaona ungetetemeka sana. Lakini neno linatuambia aliye ndani yetu ni mkuu sana kuliko yule aliye duniani humu. Sasa hatumuogopi shetani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu alijua kuna mapepo ambao tusipokaa kwa maombi, tusipoombeana sisi kwa sisi, tusiposoma neno, hakika vita hivyo hatutavishinda. Vita vya rohoni vinataka tujitolee kabisa, wapendwa. Omba sana, kaa katika neno sana na ukuwe na imani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuwe na imani na uishi katika maisha ya haki na utakatifu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio uweze kuzipinga hila za shetani ama uweze kumshinda shetani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So huyu Lacoste anawekwa kwa nguo nyingi sana, ni pepo, ni mkuu katika falme ya giza. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni roho chafu. Anawekwa katika nguo za watoto na anawekwa katika pia nguo za watu wakubwa. Mimi nilikuwa na nguo kama na hizo, Mungu akanielekeza nizichome, na hakika nilifanya hivyo. Kama uko nazo, teketeza. Huyu old witch, huyu mwanamke anayekaa bibi ama nyanya, anatokea ni mchawi. Ni mchawi, anatokea kwa katuni jinsi nilivyosema za watoto, na ako tena kwa nguo za watoto most. Teketezeni hizo nguo. Huyo witch, huyo mchawi, huyo bibi mchawi ni pepo katika ulimwengu wa roho. Lacoste ni pepo katika ulimwengu wa roho, na huyu aliyekuwa amejifunika kwa uso ilikuwa ni muonekano kama wa wale wa hackers, nini nilivyokuwa nimewaambia, naye wanaojificha mtandaoni huwezi waona sura zao. Pia huyo na alikuwa na umbo la kimwanaume, alikuwa ni kama mwanaume huyo pepo anatokelezea kwa nani hiyo. Kama uko na kitu ambacho kiko na hawa mapepo wakuu wa giza, wakuu wa anga hawa, natumai mshaona hizo picha. Tafadhali, kama ni kwa nguo, kama ni kwa kitu chochote, teketeza hizo vitu kwa moto, kwa jina la Yesu, ili uwe salama. Jinsi tulivyosema, miungu haitakasiki, na Mungu anatufunulia haya ili tufahamu ukweli. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunaweza mkataa shetani kwa kukataa kutumia vitu zake, kukataa kumtolerate na kumentertain. Lakini tunaposikia vitu kama hizi na tuna assume tu kuwa tutatakasa, wacha kwa taarifa yako, miungu haitakasiki. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unapoendelea kusema oh, nitatakasa tu, hakuna lisilowezekana kwa Mungu, na Mungu mwenyewe anakuambia mapepo wabaya, malaika walioasi wote walitenda dhambi ambayo haisameheki, na hakika walishahukumiwa.
Na Mungu aliwalaani sana. Sasa Mungu alicholaani, unapoking'ang'ania kuwa atatakasa, unakuwa unamkufuru Mungu. At the same time utakuwa unampima Mungu, unaona? Utakuwa unampima Mungu, utakuwa unamdhihaki Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So anaposema wacha kitu, wacha. Usifanye moyo wako kuwa mzito. Kuwa mwepesi wa kugeuka mpendwa. Kuwa mwepesi wa kusikia sauti ya Mungu na kubadilika, na hapo hakika utaokoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama kuna swali lolote utaweza kuniuliza, na hakika kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu nitaweza kujibu.